Ya kuwa masala ya umaimai ba tupu ambayo imetokwa na manii, kwa maana au umajimaji wa mtu ametoka kulala na mkewe. Wewe umelala na mkewe, na hiyo nafikiri tumefahamu maana mtu kulala na mkewe, kiwa hujui, hujawahi kulala naye, mmemaliza kustarehe, bila shaka tupu ya kike huwa imebeba maji maji, akavaa kitambi, kile kitambi bila shaka kitamdara ile tupu yake. Je, kile kitambi kimenajisika kwa kuwa ile tupu yake ilikuwa imeingia kwenye tupu ya mkewe? Tumefahamu hapa. Au mtu ameota usiku, melala ameota akatokwa na manii. Je, ile nguo lazima akaitahirishe au aweza kuswalia nayo? Naam. Mwanamume au mwanamke, lakini sana sisi wanaume, maana kuna zinaotoka kwenye tupu yetu ni madhi, ni wadii, ni manii, ni mikoyo. Zitu zingapi? Zitu zingapi? Zinne. Zitu zinne. Zitatu najisi, kimoja si najisi. Manii si najisi. Na manii bila shaka watu wote wengi watayajua, hutofautiana na zingine zote katika mambo haya mawili. Kwanza yakitoka hupump bitadafuqin, kupump. Alafu baada ya kutoka huja futur, relax. Mara nyingi atoka na manii, akisha kutoka sie tena ule, kama ameshasikilia kwenye kile mbio za marathon tayari ashafika, khalas, huvundika nguvu. Ndio hutofautiana na zile vitu zingine. Madhi hutoka baada ya kuwa wewe ulikuwa na feelings, umehisi hata pengine kuna zitu hazikushtuka, lakini hisia yako imeshtuka. Si lazima ala yako ishtuke, lakini hisia zako umetamani, umekumbuka, ukahisi hisi. Mara nyingi ukienda kwenye tupu yako utakwenda kudirika kuna umaimai. Na madhi huwa ni maun lazijun, ni mai huvata, yani kama gamu hivi. Wadii ni maji hata mikoyo si meupe kama wadii, ni maji maun raqiqun abyadh, ni maji mepesi meupe. Na mara nyingi hukutoka wakati wa kufanya jambo zaidi ya uwezo wako. Umebeba kitu kizito, umekwenda mwendo mwingi, umekimbia sana, umeteza sana. Na mara nyingi hukutoka wakati wa kukojoa, mepesi na huwa meupe. Haya huitwa wadii. Mikoyo kila mmoja aiua. Sawa? Sasa hizi zitatu ni najisi: wadii, madhi, mikojo. Sasa saa ingine manii si najisi, lakini sasa manii huwa si najisi wakati gani? Mara nyingi kama haya ya kuota, kwa sababu moja kwa moja huja ni moja kwa moja yakija wewe, maanake wewe utajiota wewe uko kwenye mechi utakavyokuwa ile mechi yenyewe. Ni friendly mechi, ni mechi kweli, ni finali, ni mwanzo. Alhasil wewe ukishtukia ima umefunga au umefungwa, umeshatokwa na manii. Hapa nitakapokuelezea, napenda kuelezea kwamba si mara nyingi ukiota utokwe na madhii kisha ndio utokwe na manii. Tuko? Si mara nyingi ukiota kwamba mwanzo utokwe na madhii kisha utokwe, kwa sababu mara nyingi moja kwa moja waingia kwenye mechi. Hata saa nyingine mtu anaweza kuambia sikumbuki ninaota nini, lakini naona manii. Almuhimu mara nyingi haya manii haya hayakutanguliwa na nini? Na madhii. Kwa hiyo ile nguo ni tahara. Lakini yale manii yanayokuja kupitia mwanzo warm up, yale manii yanayokuja kupitia warm up, ile warm up tu ndio kufanya ukatokwa na nini? Jamani, nimezungumza na wanaume tena watu wazima hapa. Mmekuwa kama hizi tunzi pia kwenu nyinyi, ngazi jana watoto hawataelewa.
Yale manii yanayokuja kupitia warm up, yani mwanzo umefanya romance. Haya, wataka paka tunene wazi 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 ya usalala, maana kila mmoja kama haelewi. Yale manii yalotoka kupitia matezo baina yako wewe na kile utakachokufanya kikutoke manii, sawa? Mara nyingi mwanzo utatokwa na nini? Na madhi. Kwa hiyo kwamba mwanzo watokwa na madhi, madhi tumekwambia ni nini? Kwa hiyo manii yatakao kwenda kupata pale baada yake yatanajisisha. Tufahamu hapo. Yaani wewe kwenye nguo yako umeketi ufikiria fikiria fikiria fikiria, au wateza teza na mkeo mwanzo na nguo na nguo na nguo mpaka yakatoka. Huyo ile nguo ina manii, lakini ni hakika mwanzo yametangulia, kabla manii yametangulia nini? Madhi. Tuko hapa. Kwa hiyo na tumeshakwambia madhi hukumu yake ni nini? Najisi. Sasa tuje, mimi nimekwenda, wewe umekwenda kustarehe na mke wako, ukamuingilia mke wako, na wewe umetuambia kwamba mara nyingi ile mechi ambayo kwamba mwanzo imefanywa warm up romance hutanguliwa na madhii, lakini mimi nimekwenda nikaingia kule ndani. Je, kule ndani kuna kitu cha kutahirisha? Kwa kuwa angalia sharia, kwa kuwa wewe umemuingilia mwanamke, sharia haikwambii ukitoka lazima hii tupu yako imenajisika. Kuheshimu, usio kanena wewe mmetia kwenye najisi. Kweli pale penye najisi, lakini kwenye tendo lile kama sharia imesema hapa hapana najisi. Angalia ihtiram, angalia ihtiram. Yaani wewe ukitoka tu pale mathalan, tunene wewe wataka kuifinika kwenda choni, tauli umevaa tupu maimai. Je, ile na tauli imenajisika? La. Handa kutoka ndani, yatoka mahala tahara. Yale maimai ya ndani yale yamesamehewa. Na tuna hakika kuna madhii, kuna yale madhii yalikuwa ni najisi wakati ni madhii yako nde, hii tupu yako haijaingia mahala. Tuko ni Ramadhani 10 la mwisho mwataka kujua manii na madhii. Hamkuona masala haya? Tuko pale unapostarehe na mke wako umesamehewa yale mayote unayoyateka kutoka kwenye tupu ya mke wako. Kwa ufupi nikwambie ni tahara, ni tahara. Si lazima uende ukaitwahirishe ile nguo ikigusa ile, nenda utaosha. Kuosha ile ni unadhifu, lakini hayanajisishi kitu ambacho kwamba kitaguswa na sehemu kama ile. Naam. Suala la pili alouliza asema mukiswali jamaa swala ya dhuhuri, swala ya magharibi, swala ya isha, swala ya alfajiri, imamu atafika mahala aseme walallalin, maamuma atasema nini? Asema saa ingine msikitini una watu watatu tu, amin. Nataka nikwambie kitu kimoja. Imesihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali akasema walallalin, maamuma akasema. Imesihi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema walallalin, maamuma wasiseme. Kwa hiyo iko sunna ya kuwa tuseme amin, iko sunna kuwa tusiseme amin. Asemao amin ana hadithi amezifuata, asosema amin ana hadithi amezifuata. Tu ni wakati gani twatakiwa tuseme amin kwa tunaosema amin? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari na Muslim atuambia, idha amana al-imam fa aminu, imamu akisema amin na nyinyi semeni amin. Maimamu wetu hawasemi. Wewe ushawahi kusikia imamu akisema amin? Ushawahi kusikia? Jamani, ni nyinyi hao hamuyaswali nyuma imamu? Mimi huuliza hawa huku, mbona hawajibu? Nyinyi hamuyaswali nyuma imamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha amana al-imam, imamu akisema fa aminu, maana yake atakiwa imamu aseme na sisi tufanye nini? Tusikie, kwa sababu tunatakiwa sisi tuseme yeye anapo. Idha amana al-imam, imamu akisema amin fa aminu, na nyinyi semeni fa inna. Mtume sasa aelezea hakika man wafaqa Taaminahu, taaminu imamihi, yule ambaye kwamba zitaafikiana, zitakuwa sanjare, zitakwenda sambamba, amina yake na amina ya nani? Ya imamu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ni moja katika sababu ya kusamehewa madhambi yako yaliyotanguliwa kwa kusema amin pamoja na nani? Sitoweza kujua mimi niseme na yeye ila ikiwa yeye atafanya nini? Amin, atatoa sauti walallalin. Na hapa kuna saktatu tanafusi, lakini utasikia vijana imamu hayamaliza walallalin, jana ameshaanda hata na watu wazima nao waandama vijana. Msimwandame vijana, andamani imamu. Maana vijana henda kwa mtindo, kwa sauti ya yule imamu walallalin, amin, vile vile. Yatakiwa aanze yeye imamu walallalin, anyamaze, kisha yeye imamu anza na maamuma twenda naye amin, na ni amin, sio amin. Amina maana yake mwenye kukusudia. Amin istajib, maana yake amin istajib duai. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tena hii wala amin albaital haram. Amina ni kukusudia. Hapa maana yake si kukusudia. Hapa maana yake ihdina sirata, ni dua hii. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, wasiwe ni hao. Ehe, hiyo umeomba, wataka nini? Amin, maana yake istajib duai, ndio maana tafsiri ya amin. Sasa weka amin, huyamwambia kujibu, umemwambia mengine. Tumefahamu ha? Naam.